Kuna mkaka nakwambia nilikuwaga na date naye. Huyo mkaka ni mpole, like alikuwa mpole sana. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ni mpole yule mpaka mkipita, yani mkikutana na wanawake, anaangalia chini hivi, anapita. Mpaka nikawa namuuliza wewe, kwa sababu hata hiyo kumtongoza yenyewe, yani ni alikuwa anajipitisha, yani tu anapita, ananiangalia, ananunulia vitu, naambiwa tu Lizi, umeachiwa kitu hapa dukani, ndio naenda nachukua, nimeachiwa na nani, umeachiwa na fulani, nikawa ndio hivyo, yani mazoea mazoea, akaachaga namba yake, nikampigia hivyo, ndio tukajikuta tuko kwenye mahusiano. Nikawa nasema mume si huyu, mume si nimempata, mume huyu nakwambia sitomuacha. Mapenzi yakaenda hivyo, akawa ananipaga, ananihudumia, ananipa kila kitu, yani nikiomba kitu, yani dakika 0 tu ananipa. My friend, yote alikuja kubadilika siku niliposhika simu yake. My dear, huo upole ni maigizo jamani. Ana kijiji, ana kifurushi cha wanawake, mambo anayowaambia wanawake, mambo anayotaka wanawake wamwambie, mambo anayotaka wanawake wamfanyie. Jamani, yule kaka ni analaana yo, mpaka nikasema unamwangalia, unamuuliza, nikawa namuuliza Alex, imekuwaje? Anaangalia chini hivi, kanyamaza kimya, hajibu, hataki kujibu. Nimekuta yupo kwenye simu anaomba wanawake vitu vya ajabu, anawaambia wanawake mpaka wamlambe huku kunapotokea naniliu. Nikawa namwambia wewe ndio upole wako huo jamani, unajifanya mpole. Nikaona yo, sitaki mimi uje uniue, naomba tuachane, sijui unanielewa vizuri. Alafu kila siku nikawa napata UTI, najiuliza hizi UTI zinatoka wapi? Maana mtu ukimwangalia mtu mpole huyu hapo huwezi kusema mtu mpole ndio anayenipa UTI, my friend. Nikawa napata UTI, nikajua hizo UTI nazipata kwa sababu ya choo cha kazini tuna share. My dear, baadaye ndio nikaja nikajua hakuna cha UTI za kushare, si za kufanya. Yule kaka anatembea mpaka na mwenye nyumba wake. Mama mwenye nyumba yake ameolewa, anatembea na mama mwenye nyumba wake, anatembea na mke wa bosi wake, anatembea mpaka na binamu yake, mtoto wa shangazi yake, sijui unanielewa vizuri. Anamtongoza mpaka dada yake ambaye amezaliwa na baba, wamezaliwa baba mmoja mama tofauti, anamtongoza, anamwambia eti sio laana, kwani mimi nakutongoza tuzae, mimi nakutongoza tu. My dear, I was obvious. Nikamwambia baba, nenda pita hivi, sitaki pressure. Yule kaka wala hata kujibizana, akaondoka, akaniambia kwani nimekulazimisha? Huyo akaondoka. Sasa alivyoondoka tukawa tumeachana, tumekaa kama mwaka hivi, akaanza kurudi kuja kuanza kunitafuta, oh, nimekumisi, nilijua wewe ni mwanamke, nilijua wewe ni mwan... I mean, najua kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana kwangu, najua wewe ni mwanamke wa kuoa, sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe, naomba unisamehe toka nirudie tena. Nikawa namwambia my dear, bora tu ungekuwa mkorofi, nijue kabisa kwamba mimi nijiandae kufa kwa ukimwi. Sio, naelewa vizuri. Niwe najua kabisa hata nikipata UTI nijue kabisa kwamba ndio umeniambukiza nikajitibie. Sijui unanielewa, nijikinge niwe nakunywa hata na majani majani haya ili nisipate UTI ambazo zilikuwa wananiletea, my friend, sitaki. Akaomba msamaha hivyo, akaomba msamaha hivyo, nikasema okay, akawa ananipa hela sasa, my friend, wanawake na hela tumerogwa. Akawa ananipa hela, nikwambia ananipa hela hivi, nakula kila ninachotaka napewa. Akawa ananiuliza kodi yako inaisha lini? Nikamwambia inakaribia kuisha, akamtumia mama mwenye nyumba yangu kwa sababu nilikuwa nakaa kwenye nyumba hiyo hiyo, akamtumia mama mwenye nyumba yangu akamwambia kodi ya mwaka ya Lizi hapa. My friend, nikaingia tamaa. Siku hiyo akaja, lakini nikasema huyu mbwa huyu, shetani mwenda pole huyu, haiwezekani akabadilika tu hivi. Huyu ambaye alikuwa na mambo mengi hivi ya kutembea mpaka na hawezi kubadilika bila sababu za msingi. Nikakagua simu yake sikupata chochote kile. Sasa siku hiyo akawa ameniita. Hakuwa ameniita, alikuja akakaa kwangu kidogo, nikamwambia twende kwako. My dear, fukunyua, fukunyua, ukipata nafasi ya kufukunyua kwa mwanaume fukunyua. Nikawa nimwambia twende kwako, unajua muda mrefu sijapaona kwako, twende kwako, niende nikakufanyia na usafi hivi na hivi, akakubali. Kwanza akakataa, mwisho siku akakubali. Nikaenda kwake, akawa ameniacha hapo hivi, akaenda kununua chakula, si aenda kuangalia mpira alafu apitie chakula kwa sababu ilikuwa bado ni jioni, arudi na chakula cha usiku. My dear, nikaanza kufanya usafi, nikafukunyua. Nikafukunyua. Nikaenda nikafungua mpaka kwenye mabegi. Sasa sijui ni nini, lakini kuna mabegi ambayo kwa ndani yana kitambaa, alafu hicho kitambaa kina zipu. Kwa hiyo kwa chini ya hilo begi unaweza ukaweka vitu. My friend, nikaona mbona kama kuna kitu kizito zito hivi, kuna kama kitu kimefungwa fungwa, mahi ni ARV na amepima hata mwezi haujaisha. Kwa hiyo ule mwezi, yani kile kipindi ambacho alianza kuja kuniomba msamaha, alikuja kuanza kuniomba msamaha baada ya kujikuta kwamba ameathirika. Yani ile tarehe ambayo alienda kupima ambayo ndio imeandikwa pale, kesho yake ndo alinitafuta. Sijui unanielewa vizuri, ndo alinitafuta kuja kuanza kuniomba samahani. Alafu dawa pia hakuanza kumeza. My dear, I was shaking. Nilitetemeka nikawa najiuliza, Yesu, huyu mtu mpole hivi anaweza kweli kuja kunifanyia kitu cha ajabu hivyo? Na upole wake wote huu anaweza kufanya kitu cha hivyo kweli? My dear, nikawa nimekasirika, nikawa nataka niondoke. Sasa kuna pochi yangu nilikuwa nimeacha kwenye gari yake, nikasema ngoja niende. Nikachukua pochi yangu hivyo, nikachukua funguo nikaenda nikafungua kwenye gari yake. Sasa nafika pale kwenye gari nikakusikia kama message inaingia kwenye simu. Kuangalia kuna simu nyingine alikuwa nayo, achana na ile simu ambayo nilikagua, ana simu yake nyingine mali. Bora hata wewe mambo aliokuwa anayafanya, my dear, kumbe aliyomwambukiza huo ukimwi. Aliyomwambukiza huo ukimwi ni mke wa rafiki yake, rafiki yake hivi pete na kidole, ambaye ndio walikuwa wameenda kuangalia wote mpira na wanakaa karibu mpaka hiyo siku walikuwa wote, ndio mke wake alimwambukiza.
Sijui unanielewa vizuri. Maana nilikuta anajibishana naye akawa anambia kumbe unajijua ni mgonjwa, mbona hujawahi kuniambia? Akamwambia mimi nilijua rafiki yako alishakuambia. Sijui unanielewa vizuri. Mke wake akawa huyo mwanamke ndo kana kuomba samahani akagombana pale hivyo. Sijui unanielewa. Akaja akaongea na rafiki yake mwingine akawa anamwambia mimi nimejijua na ukimwi, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye aliniona mimi kama mpumbavu, nataka niende nikamlipe. Nani ndio mimi hapa? Kwa hiyo alikuwa anajua na alikuwa anajua anachoenda kukifanya. Alikuwa anataka niambukize makusudi, alafu akishaniambukiza ndio aende akaanze kumeza hizo dawa. My dear, I was tired. I was tired. Yule kaka nikamsubiri akaja, ndo nikaja nikamuuliza, Alex, how can you do this? Ulifikiriaje kunifanyia hivi? Nilikukosea nini? Anainama hivi chini, yo samahani, shetani tu alinipitia. Shetani alikupitia wapi? Mlikuwa mna miadi ya kupitiana na shetani? Huyo shetani mlikutana wapi mpaka mkapanga miadi kwamba atakuja kupitia mwende sehemu fulani nje mniambukize ukimwi? My dear, nilikimbia mguu unagonga kisogo kwa kichogo. Mahi, ogopa watu wapole wewe. Yule kaka Alex, shetani akulape matako umbo.